TUTAIPAPASA Uganda, tujue mtu wetu yuko wapi. Sehemu ya 16. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Inapatikana YouTube kwenye chaneli yako pendwa ya SimuliziClub. Tunapatikana Instagram pamoja na Facebook kama SimuliziClub. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Sauti inapenyeza masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Mwendelezo tulipoishia. Umekubali kulala hapa kwangu kaka? Ndiyo. Asante sana kwa wema wako. Sijawahi kujua kama Uganda inaweza kuwa na mambo ya mpasuko wa bunduki mitaani namna hii. Hao ni kawaida ikitokea? Aliuliza mwanangu akimgeukia Ace. Ace alitikisa kichwa chake na kukataa huku akijaribu kujitoa nyuma ya Karim na kusimama mbele yake akiwa anaitazama ile sebule. Hii nafasi ilikuwa nzuri sana kwa Karim, kwani alibakia akiutazama ufundi uliotumika kuweza kumuumba Ace. Ace alikuwa mwanamke wa pekee na macho yake yalimtoka kweli kweli. Najua tutakuwa pamoja, hivyo wacha niandae chakula mezani upate kula, kisha nikakuonyesha chumba ambacho utakuwa utalala leo, alisema Ace huku akirusha hatua kuelekea eneo la jikoni. Mwanangu alibaki amesimama pasipo kusema lolote. Ace alipofika kwenye mlango wa kuingia jikoni aligeuka, akibakia akitabasamu kwa namna ambavyo kijana huyo alivyopagawa. Chakula kiliandaliwa mezani, lakini Karim akasema ni vyema angekwenda kuoga ndipo aanze kula. Hilo halikupingwa, hivyo moja kwa moja alipelekwa chumba ambacho angekitumia kulala. Akaachwa huko baada ya kuonyeshwa maliwato yalipo. Alipunguza nguo zake na kuelekea maliwatoni akaoga kwa kiwango kikubwa na kumaliza haja yake nyingine ambazo hazikupata muda wa kuweza kutimizika maeneo mengine, ila alipata saa huo vizuri. Akatoka maliwatoni akiwa mpya kabisa. Alikuja kutoka tena sebuleni akiwa ametoka na bukta nyepesi na fulana nyepesi iliyomwingia vizuri mwilini. Alijifunulia chakula alichokwisha kuandaliwa na Ace na kuanza kula. Wakati akiwa anaendelea kula, mara alimwona Ace akitoka chumbani kwake akiwa amevaa gauni jepesi la kulalia lililoishia chini kidogo ya magoti. Gauni hili lilimkaa vizuri sana, hata likamwonyesha namna umbo lake lilivyo. Mwanangu alishia kumeza mate na kuendelea kula. Nimekuacha mwenyewe jamani, unisamehe, nilikwenda kubadili nguo maana hakuna tena mtoko hapa, alisema Ace huku akijitolea nafasi ya kuketi na kuanza kucheza na simu yake. Huyu wakati akiendelea kula, yule alikuwa akichezea simu yake na kuingia mitandaoni huku na kule. Zilipita kama dakika 5 hivi tangu mwanangu aanze kula, mara simu ya Ace ikaita. Alitazama kidogo kioni na kuipokea, lakini aliongea kwa lugha ya Kiganda. Maongezi yake simuni yalionyesha wazi kuwa huyu alikuwa akiongea naye hakuwa akimpa habari zilizo njema hata kidogo. Muonekano wake ulijaa hofu na wasiwasi. Alionekana akipatwa na mshangao na alipokuwa akizidi kuzungumza na simu ile. Hey, alisema kwa sauti Ace, kisha alijinamia na kushika kichwa chake. Nini tena? Mwanangu aliuliza huku akiwa anaosha mikono yake baada ya kumaliza kula. Hata kama asingemaliza angeacha, hamu ya kula isingelikuwepo hata kidogo. Hizo sauti za mpasuko wa bunduki huko barabarani ni mwandishi wa habari huyo ndiye alikuwa anafukuzwa na kurushwa risasi, alisema Ace akionekana kuchoka mwili kwa taarifa zile. Huyo alikupigia nani? Kwa nini mwandishi wa habari afukuzwe na mitutu ya bunduki kwa namna hiyo? Aliuliza mwanangu huku akiwa ananyanyuka na kwenda kukaa pembeni ya Ace. Alinipigia ni mwandishi wa habari za kujitegemea, pia huwa ni watu tunashirikiana nao sana, kwani ndio atupenyezea habari kwa makubaliano maalum ya kibiashara. Sasa anasema walikuwa wote nyumbani kwa Mariana baada ya kupata taarifa kuwa ameuawa nyumbani kwake. Mariana jamani, amekufa. Ha! Alipiga kelele kali akamwangukia mwanangu begani huku kilio cha kwikwi kikimwanza. Ngoja kwanza Esther, Mariana ni nani? Na hawa watu walipataje taarifa za habari ya kifo chake? Mariana yule rafiki yangu uliyeniona naye pale Makinde Country Club, jina lake ndo hilo, na jirani yake ni mke mwanajeshi pia. Sasa alinipigia simu anasema mwanamke huyo jirani yake alikwenda kwa Mariana Baada ya kupata taarifa hizo za kifo cha mumewe, ndipo alipokutana na mwili ukiwa unaonekana dhahiri ukiwa umeuawa kwa kushambuliwa. Mwanamke yule licha ya kuwa mke wa mjeshi, lakini hakuwa na moyo wa kijeshi, alipayuka kwa hofu, hivyo akajaza watu miongoni mwao wakawa ni hao waandishi wa habari wa kujitegemea. Kosa la huyu aliyekimbizwa ni kwamba alifika hapo akiwa amechelewa na kukutana na wanajeshi wakiwa wameweka zuio la kupiga picha na pia kusogelea mwili huo. Sasa yeye akapiga picha huku akisema lazima kila kitu kifike kwa jamii, kwani vifo vya wanajeshi vimekuwa vingi. Mwanangu alishia kuguna tu bila kusema chochote. Acha tu kaka yangu, unaambiwa. Alitokea mwanajeshi mmoja akamuuliza, ni kifo gani kingine cha wanajeshi unachokijua wewe? Yule mwandishi akajibu kwa kupayuka kama mlevi. Jamaa ameniambia, alimtaja Meja Jenerali Msungu, akiongeza kwa kusema kuwa kwa namna ilivyojificha ndani ya kambi hizo za kijeshi lazima ijue, lazima jamii ipate taarifa. Hapo ndipo alipoanza kuhisi hali ya hatari. Mashuhuda wengine wakamtonya kimbie, kwani hali ya hapo ilishakuwa haieleweki. Alinipigia anasema kuwa jamaa alipanda pikipiki yake na kuondoka kwa kasi, lakini hapo hapo gari nyeupe ndogo ya kiraia ikamfuata kwa nyuma. Punde milio ya risasi ikasikika, hivyo hawana imani na usalama mwenzao. Umeona sasa? Halafu wewe ulitaka kwenda bila kufikiria kwa makini. Wewe ni mtangazaji wa kituo kikubwa cha habari hapa nchini na watu wengine wanajua hivyo. Kwenda kwako pale ingekuwa ni hatari kubwa sana. Kwa nini unasema hivyo kaka? Aliuliza Ace akiwa ameyatoa macho yake kwa hofu na wasiwasi. Mwanangu alimwangalia Ace kwa utulivu, akaona hiyo ilikuwa ni fimbo nyingine amemchapia mwanamke huyo. Hivyo hamna namna, lazima siku hiyo atunukiwe penzi tu. Alijua amemjaza hofu na kumfanya aogope kulala mwenyewe kwa kuhofia usalama wake, lakini pia alikuwa amemwandaa kwa ajili ya kumwelezea ukweli ambao utakuwa ni msaada mkubwa kwa taifa hilo. Usijali, nikikwambia usiku huu hutaweza kulala kwa woga utakavyokushika. Usiku unakwenda kuwa mkubwa sana, hivyo wewe nenda kalale. Kesho asubuhi kabla hujaondoka nitakueleza kila kitu ili ujiwekee umakini mkubwa kwa kila hatua upigayo. Aligongelea msumari mtoto wangu Karim. Ace akabakia akimtazama mwanangu aliyekuwa akisimama na kuelekea chumbani mwake akimtakia usiku mwema. Hazikupita dakika 5, Ace alimwibukia mwanangu mule ndani baada ya kubisha hodi. Alionekana akiwa anahamanika hofu na ikiwa naye. Nini Ace? Alisali mwanangu. Nimpigie tena simu muda huu. Kwa nini kimetokea? Mwanangu alihoji haraka. Oh shit, kaka Karim. Yule mwandishi wa habari alikuwa akifukuzwa ameshauawa. Mwili wake umekutwa pembezoni mwa barabara ya Bombo. Alionekana kujawa na wasiwasi sana. Taarifa hii ilimshtua mno mwanangu na kuona namna ambavyo jamaa hawakutaka mchezo sana kwenye mipango yao. Samahani kaka Karim, naogopa hata kuzima taa, tafadhali njoo nisimamie. Mwanangu alinyanyuka bila kuongea neno lolote, alizima taa pale sebuleni na kutaka kurudi kwenye chumba chake. Tafadhali lala na mimi chumbani kwangu kaka. Usiogope Ace, ni hali ya kawaida tu, na mlipuko imetokea huko nje. Wewe nenda kalale tu. Kutaku. Karim, aliita Ace. Mwanangu akamtazama usoni. Unanipenda kweli mwanaume? Ndio nakupenda Ace, na moyo wangu unakuhitaji kwa kiasi kikubwa. Basi tufanye usiku kwa namna kipekee tukiwa pamoja. Usidhani labda natishwa na hiyo milipuko kwa nje kwa kiasi kikubwa sana, la. Najua kilichokuleta kwangu Karim, na moyo wako unauma kuona unakwenda kulala mbali na mimi. Njoo tulale kwangu mpenzi. Lo, mlevi amekabidhiwa chumba cha kuhifadhia pombe, ama kama ni mgema kakabidhiwa mianzi na kaambiwa aanze kugema. Mwanangu alijiona yu mwenye bahati kwa kuruhusiwa kumiliki mwili wa mrembo Ace usiku huo mzima. Hakuamini. Alienda kuzima taa kwenye kile chumba alichokuwa ametengewa na kuondoka kuelekea chumbani kwa Ace. Yale yalikuwa ni maandalizi ya wizi kabisa. Chumba kilikuwa kinanukia uturi wa gharama, chumba kilikuwa kina thamani ya mwandishi mkubwa wa habari. Hili lilijidhihirisha wazi machoni mwake Ace. Kwa muda ule mfupi tu mwanangu kwenda kuzima taa akawa tayari ameweza kujiandaa kwa ajili ya kumpagawisha Karim. Alishalivua vazi lake na kujifunga kitambaa chepesi mwilini mwake kilichoonyesha vilele vya matiti yake.
Kilikuwa ni kitambaa kinachoonyesha malighafi zote za mtoto yule wa kike. Chupi yake rangi nyeupe ilijichora kila itakapopita na kumfanya mwanangu ajione anachelewa kuvikwea vilima vya safu ya milima ya Uluguru. Mungu amekupendelea mpenzi, wewe ni mrembo kuliko, alisifia mwanangu huku akimpokea mwanamke yule. Akaanza michezo yao, michezo ambayo wakikutana vijana shughuli yake inakuwa sihaba, kitanda kinakuwa kitoshi. Unadhani alijali hata makovu mabaya yaliyojaa mwilini mwake kwa kashikashi na harakati zake? Wapi! Na unadhani hata Ace alijali viraka vilivyojaa kwenye ngozi ya mwanangu? Ala! Ni mwanangu ndiye aliyekuwa kwanza kuyafumbua macho yake, ikiwa imetimia saa 11:45. Ace alikuwa bado amelala. Mwanangu alitoka akaenda bafuni ambako alikoga kamaliza na kurejea tena chumbani ambako alimkuta Ace akiwa macho. Kwani umeamka asubuhi sana? Huioni hii baridi jamani mpenzi? Alilalama Ace. Amka nenda kaoge nije nikueleze. Au umesahau kama leo unaondoka? No, kwa ajili yako naweza kuondoka hata kesho tafadhali baki na mimi Karim leo. Penzi lako ni tamu sana, ni mwanaume kipekee. Unajua kucheza na mwanamke kitandani hata karidhika kwa kiwango kikubwa mno, alisema Ace. Mwanangu akatabasamu tu. Alijua kuwa hakuwa akifanya makosa hasa anapokabidhiwa bucha. Nyama anaila kiasi cha kubakisha mifupa pekee. Sawa Azizi, ila nenda kaoge basi, alisema mwanangu. Ace akaamka na kujifunga taulo akiwa anaelekea maliwatoni. Ace, nipatie taa mpakato tafadhali. Hakujibu chochote, alimwelekeza taa mpakato ilipo na kuichukua. Kwa wakati huo Ace alikuwa akielekea maliwatoni. Kabla hata hajashughulika na hiyo tanakilishi, aliona ule ni wasaa kujitazama kwenye kioo. Mwili wake ulijaa viraka vingi kila sehemu, ulikuwa na kovu hata akajiogopa. Ina maana Ace hakuniona nilivyo, alijiwazia huku akijishangaa. Huenda aliona ila akapuuzia tu. Alijiliwaza kisha akaachana na kioo hicho. Hapa sasa alikitoa kifaa cha kurekodi na akaunganisha waya wa USB, akaanza kufungua lile faili linalorekodi na kusikiliza kwa utulivu akiwa ameweka headphone. Yalikuwa ni mazungumzo yaliyo wazi, yenye kusikika kwa makini, yakimfurahisha kwa kiasi kikubwa cha kuridhisha. Ile kwa upande wake wa harakati zake ilikuwa ni hatua kubwa sana amepiga. Alijipongeza kwa kutozipuuza hisia zake zilipomsukuma kwenda kwenye nyumba namba 24. Ameweza kujua mengi kuhusiana na kilichosababisha kifo cha Meja Jenerali Charles Musungu na ukweli kuhusiana na uzushi aliyoweza kuzushiwa. Uzalendo ndiyo sababu iliyopelekea kifo cha Meja Jenerali Charles Musungu. Usaliti na tamaa ya madaraka ilionekana kuwa ndiyo sababu kubwa ya kutokea kwa mauaji mengi yasiyo na maana ama sababu za msingi. Hivyo hii kasumba itaisha lini ndani ya bara letu la Afrika? Akili za ndugu zetu wa Afrika zimelishwa nini na kupandikizwa mdudu gani hata wakashindwa kuwa na huruma kwa Afrika wenzao na kuamua kuwaua vifo vya kinyama? Tutaisimamisha lini hii hali na siku moja nasi tukaimba kwa amani ndani ya bara letu la Afrika? Lini wana Afrika tutasimama pamoja na kusema vita vya wenyewe kwa wenyewe sasa basi? Lini tutasimama pamoja na kusema ukabila na udini uliokithiri Afrika sasa basi? Lini wana Afrika tutazungumza kwa tabasamu litokanalo ndani ya mioyo yetu huku tukishirikiana katika kila jambo na viongozi wetu ili kuleta chachu kubwa ya maendeleo? Tumechoka kuona damu zikiendelea kumwagika. Tumechoka kuzungumzia vifo vilivyosababishwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tumechoka, alikuwa akiwaza mwanangu mara baada ya kumaliza kusikiliza ile rekodi ambayo kwa namna moja ama nyingine alijipongeza kwa uamuzi wake wa kuwarekodi watu wale. Alitoa ile headphone masikioni mwake na kuiweka pembeni. Wakati huo Ace akiwa anatoka maliwatoni akiwa amefunga taulo. Ace, aliita mwanangu. Ace akamtazama akiwa amezinyanyua nyusi zake juu akiashiria yuko tayari kumsikiliza kila kitakacho. Jana nilikusikia ukisema kwamba Mariana ni rafiki yako na aliwahi kukuambia kuhusiana na kifo cha Meja Jenerali Charles Musungu na familia yake. Ndiyo, Mariana aliwahi kuniambia hilo, alijibu Ace akiwa ni mwenye sura iliyokunjika. Hakuweka tena wasiwasi kwa mwanangu, penzi alilopewa usiku kucha lilikuwa linatosha kabisa kumwamini kijana huyo. Unamjua na kufahamu vizuri Meja Jenerali? Aliuliza mwanangu. Ace akaguna kidogo na kuketi pembeni yake, akamtazama kidogo mara baada ya kuona kile alichokuwa anakifanya kwenye ile taa mpakato. Bunamwanya mjini pale hakuna asiyemjua Meja Jenerali Msungu. Tulizisikia taarifa zake nyingi za ucheshi na namna pekee anavyoishi na watu, lakini pia mwenye sifa ya uzalendo. Bunamwanya nzima ilizizima baada ya kusikia taarifa za chini chini za kutoweka pasipojulikana za Meja Jenerali Msungu. Hakuna siri ya wawili Karim, siri ikishakuwa na watu wengi basi ujue itavuja. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa na kutuletea onyo la kutotangaza popote kuhusu taharuki hiyo ya kupotea kwa Meja Jenerali Msungu hadi kufariki. Rafiki yangu alipokuja kuniambia kwamba ameuawa yeye na familia yake, ajabu ni kwamba mwili wa Msungu haujapatikana, lakini miili ya mkewe na mwanawe wa kiume ilikutwa ikiwa katika nyumba yake huko Bunamwanya, huku binti yake pia akiwa hajulikani alipo, maana hata chuoni alikokuwa akichukua masomo yake ya sheria hakuwepo, alisema Ace kwa kirefu, huku akiwa anaendelea kumtazama mwanangu. Wajua, umenikumbusha jambo mpenzi. Jambo gani? Lazima nipigie ile namba ya Mariana ili nijue kinachoendelea zaidi kuhusu taratibu za mazishi. Subiri kwanza, utapiga baadaye. Sasa hivi nataka kujua kuhusiana na kifo cha Msungu. Hakuna cha zaidi Karim mpenzi, kilichotokea ni kama hicho ninachokueleza, sina kingine ninacho. Najua mpenzi, najua. Ila kumbuka wewe ni mwandishi wa habari, hivyo naona utakuwa msaada mkubwa kwangu kwa taifa lako. Unataka kusema nini Karim? Ace alitoa macho ni wazi. Habari ile ilimjaza hofu, kwani hakutaka kabisa kujitoa muhanga kwenye jambo hatari kama lile. Usiogope. Hapana Karim, ni hatari kufanya hivyo. Unataka huyo anayewaua wanajeshi wa hapa Kampala anigeukia na mimi? Nitazame, bado ni msichana mdogo, nahitaji kuwa na familia, nahitaji kupata ndoa, bado nahitaji kuendelea kuishi, si kufa kwa kujitakia. Kwani unaamini kuna gaidi anayewaua wanajeshi wa hapa jijini? Alihoji mwanangu akimtazama Ace usoni moja kwa moja. Kama vifo vya wanajeshi vinatokea kweli, kwa nini siamini? Mimi nakataa, siamini hilo. Unaamini nini? Kuna kikundi aidha kiko kinyume na serikali. Hiki ndicho kinachofanya uhayawani huu wa wanajeshi wenye kushika uzalendo wa taifa lao, alisema mwanangu. Ace alimtazama mwanangu kama atazamaye kiumbe kilichomshukia ghafla tu na kumtisha. Hata hivyo, kabla hajazungumza chochote, simu yake ikaita. Wote wawili wakajikuta wametazama simu hiyo na kioni ilisomeka kama Mariana. Mariana tena? Oh, bila shaka ndugu wa Mariana wameamua kunipigia ili kunipa taarifa ya kifo chake. Maskini, hata siamini kama rafiki yangu Mariana anapoteza maisha hivi hivi. No, Ace, no, usipokee. Aliwahi kuizuia mwanangu. Uko sawa Karim? Hii namba ya rafiki yangu na unajua amepatwa na mauti. Nilimpigia jana akawa hapatikani. Nilitaka kwenda kwake ikashindikana kutokana na kile kilichoibuka usiku ule. Hata hivyo ni wewe ulinichelewesha na napata taarifa zake. Nataka kupiga simu yake asubuhi ili kupata taarifa zaidi, wanasubirisha. Na hii sasa imepigwa, nataka kupokea pia utaki. Hapa siwezi kuacha kupokea. Una uhakika kuwa hao ni ndugu wa rafiki yako? Lazima ni wao, huona amenipigia na namba moja, alijibu kwa kisirani tena. Mwanangu alitaka kushika ule mkono wa simu lakini Ace alikwepesha. Ace akamkata jicho kali mwanangu, akamwangalia huku akimjibu yule wa simuni. Ndio, mimi ndio rafiki mkuu wa Mariana. Tumekuta ujumbe wako asubuhi hii kwamba ulimpigia sana rafiki yako bila mafanikio. Ndio, alijibu Ace huku akiwa hayuko sawa kwa sauti ile ilikuwa ni ya kiume. Alionekana kuwa ni mtu mwenye shauku. Oh, hayuko sawa kabisa. Kifo cha mumewe kimemuumiza sana, nadhani anajua hawana muda mrefu tangu kufunga ndoa yao. Ace alishtuka akiwa na bumbuazi. Mariana ameambiwa amefariki. Huyo aliyempigia anamwambia Mariana hayuko sawa. Hayuko sawa? Yuko hai ama? Ilikuwa ni lazima apatwe na mzubao. Hata hivyo aliendelea na mdundo wa ngoma. Najua, najua. Oh, maskini Mariana jamani. Roho imeniuma sana kwa matatizo aliyomtokea.
Najua lazima awe hivyo, mume anauma jamani, alilalamika Ace. Alijibu kulingana na maelezo ya mtu yule, akionyesha kuumizwa sana na matatizo yaliyomkuta rafiki yake. Wakati huo mwanangu akiwa ameganda vile vile katika mtindo wa kutaka kumzuia Ace asipokee ile simu, masikio yake akiwa makini kuyasikiliza mazungumzo yale. Wewe ndiyo Ace yule mwandishi wa habari mtangazaji wa kituo kikubwa cha runinga hapa jijini? Ndiyo, alijibu Ace, lakini upande wa pili ukawa kimya ghafla na haukuendelea kuongea kwa kitambo kifupi. Halo? Ace akakumbusha kwamba bado alikuwa hewani. Hata hivyo upande wa pili haujajibu, akaendelea. Naweza kunieleza mahali ambapo hakufika mwisho wa kauli yake? Kikohozi kikasikia upande wa pili wa simu. Ace akasita kuongea na upande huu wa pili ukasema, ninakufahamu ni rafiki mkubwa sana Mariana. Mariana kwa sasa hayuko sawa, amelia sana hadi amechoka. Hivyo simu amenikabidhi mimi. Mimi ni kaka yake mkubwa na ameniambia nikupigie ili niweze kukupa taratibu. Alinyamaza kidogo huyu mwongeaji upande wa pili. Bila shaka rafiki yako amekwambia mambo mengi kumhusu mumewe. Lo? Mwanangu akamwekea kidole kinywani kumzuia asijibu swali hilo, lakini Ace alimwekea mwanangu ishara ya kumtaka tulia, akajibu. Ndiyo, alinieleza. Sawa, saa dada, samahani, subiri kidogo. Nitakupigia tena nikupe maelekezo ya ni wapi msiba ulipo. Tafadhali usikae mbali na simu. Upande wa pili ulisema kwa kuchachawa, huku simu kisha kakatwa. Tukutane sehemu ya 17.